Allah tabaraka wa taala anatuambia inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu habadilishi neema yoyote aliyowaneemesha waja, iwe neema ya utajiri, iwe neema ya ilmu, iwe neema ya ajira, iwe neema ya mapato, wa halumma jarra. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bianfusihim, mpaka wao wenyewe wabadilishe mitazamo na misimamo na itikadi ndani ya nafsi zao. Anasema hivyo Allah, wa idha arada Allahu biqaumin sua, na Mungu anapotaka sasa kulipelekea taifa na watu wa mji wowote adhabu, fala maradda lahu, hakuna mwenye uwezo wa kuirejesha adhabu hiyo, hakuna mwenye kinga wa kuikinga adhabu hiyo. Anayasema haya Mwenyezi Mungu, wama lahum min dunihi min walin. Kwa hivyo tatizo lolote litakapokuja katika tatizo, wanadamu hawana pa kukimbilia ili wawe salama, kinga yao ni Allah tabaraka wa taala. Ndiyo anatuambia wama lahum, ma yanafia ma lahum, hawana wanadamu wale wa mataifa yaliyoendelea na hayo mataifa mliokubali ya kuitwa ya dunia ya tatu, yale mataifa matajiri na nyie mliokubali kusema mataifa maskini. Allah anasema sio wao wala sio wa mataifa maskini. Wama lahum min dunihi, hawana wanadamu kinyume na Allah, min walin, hawana mtu wa kuwaokoa na kuwanusuru na kuwahifadhi. Kwa hivyo kama kuna maradhi, kama kuna umaskini, kama kuna mabadiliko tabia nchi, si kupanda miti ndiyo itatuokoa, ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukamwambia ya Rabbi, tunakiri tumekosa, tumekosa ya Rabbi. Nuhu alipowaambia jamaa zake wakati umaskini, ukame na shida, hakuambia pandeni miti sana, kwa sababu wakati huo mazingira yalikuwa hayajaharibiwa bwana. Watu walikuwa hawakati miti ovyo, hawakuchoma mkaa, miti ipo, lakini ukame ukaja. Mwenyezi Mungu kupitia Nuhu aliwaambia istaghfiru rabbakum, njia salama ni kurudi kwa Mungu. Huo ndio ukweli ndugu zangu katika imani. Allah anasema hivyo, vingine vyovyote hatuwezi kufikia katika salama. Tayib, anatuambia hivyo akitaka Mwenyezi Mungu, wa idha arada Allahu biqaumin su'a, kwanza fala maradda lahu, hakuna mwenye uwezo, hakuna hifadhi, hakuna kinga inayoweza kurejesha tatizo ambalo Mungu ametaka lije. Alafu wama lahum min dunihi min walin. Hapa Mungu anatuambia, anatuelekeza kinga, hifadhi iko hapa, kwamba turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dunia haitaki huko, dunia haitaki huko. Tayib, katika Suratul An'am Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma nasu ma dhukiru bihi, walimwengu waliposahau wakayatia katika mikoba mawaidha ya Mwenyezi Mungu, sheria za Mwenyezi Mungu, wakenda wakazifungia store, wakaamua kutengeneza zao.
Allah anasema fatahana alaihim, tuliwafungulia watu hao abuwaba kulli shay'in, milango ya kila kitu, neema zikawa bwerere, maisha yakawa ya kujirusha, watu wakawa wanastarehe. Marekani ikawa kama unakwenda Dar es Salaam, Uingereza ikawa kama unakwenda Tumbatu, Dunia ikawa kiganja kama wanavyosema wenyewe. Allah ndio anasema falamma nasu ma dhukiru, waliposahau, walipoacha miongozo ambayo Mungu amewaletea kupitia mitume yao, wakaiacha bihi miongozo hiyo, fatahana alaihim, tuliwafungulia watu wa dunia abuwaba kulli shay'in, milango ya kila kitu, hata idha farihu, mpaka pale walipofurahi, wamezama katika dunia, wanasema dunia kijiji, wanaenjoy wanavyotaka. Hata idha farihu bima utu, mpaka walipofurahi kwa zile neema walizopewa. Allah anasema akhadhnahum baghtatan, tuliwachukulia hatua kwa ghafla sana, hakuna hata kuwahi toba. Fa idha hum mublisun, ukitahamaki wamekata tamaa. Akhira kwendeka hakuendeki, lakini duniani lazima uondoke. Huna mahala pa kwenda kujirekebisha, unakwenda kaburini hali ya kuwa mazingira yako ushayajua na umeshakata tamaa. Wakati unatolewa roho umeshakata tamaa, sina nitakachokipata kwa pale ninapokwenda, sina kitu. Fa idha hum mublisun, ukitahamaki wamekata tamaa. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau anna ahla alqura, lau watu wa miji mbalimbali, alqura, watu wa miji mbalimbali waliopelekewa mitume, amanu, wakamuamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, wakaiamini mitume waliopelekewa, wattaqau, wakamcha Mola wao kwa kutekeleza amri zake, wakayaepuka makatazo yake. Imani bila ya matendo haina faida, na matendo bila ya imani ndiyo kabisa. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati. Imani iambatane na matendo. Imani ya bure bila ya matendo haina faida, na vile vile matendo yasiyo na imani nayo ni bure.